Ilipofika saa 12:15 jioni, ndipo meneja mkuu wa kampuni ya GMC Limited Company alipofika akiwa pamoja na mke wake aitwaye Keti. Wawili hao walisogea kwenye red carpet na kupiga picha, kisha wakaruhusu waandishi wa habari wawasogelee na kuanza kuwahoji. Punde si punde akafika meneja masoko wa GMC Publisher Limited Company, yani Haji, akiwa ameongozana na mke wake mdogo aitwaye Arafa. Wakapita red carpet na kupiga picha. Baadhi ya waandishi wa habari walipotaka kumsogelea Haji ili wamhoji, Haji alikataa kuhojiwa kwa madai ya kuwa ameshachelewa. Hivyo aliingia ndani ya ukumbi haraka na kwenda kumweka mke wake Arafa kwenye meza ya wafanyakazi wa GMC Limited Company. Kisha Haji akaenda kukamata kipaza sauti kwa ajili ya kusherehesha na kuongoza pati hiyo. Wageni waalikwa wakawa wanazidi kumiminika ndani ya ukumbi huo hadi saa 12:45 ndipo mkurugenzi mkuu wa kampuni ya GMC akawasili ukumbini hapo, huku akiwa ameongozana na rafiki yake Jacqueline, pia dada yake aitwaye Barbara. Ikiwa dada yake huyo ndiye anayemsaidia Grana kushika gauni lake. Wote wakasogea red carpet na kuanza kupiga picha. Baada ya hapo, waandishi wa habari walimsogelea Grana na kuanza kumhoji. Kisha Grana akaingia ukumbini. Sherehe ikaanza kwa burudani kutoka kwa msanii Barnaba ambaye alitumbuiza pale ukumbini. Na baada ya hapo ndipo Haji alipoanza kusema, sasa bila ya kupoteza muda, ningependa kumkaribisha meneja mkuu wa GMC Limited Company kwa ajili ya kuja kuwatambulisha wafanyakazi wote wa kampuni hii. Mr. Nicholas Sikonko, karibu sana. Nicholas akanyanyuka kwenye kiti chake na kusogea mbele ya ukumbi, akasalimia na kuanza utambulisho wa wafanyakazi wote wa kampuni ya GMC Limited Company. Wakati huo ikiwa huku Haji ameona message kutoka kwa mke wake mkubwa ikiwa imeandikwa, "Baby, nipo nje hapa, njoo nifuate, naona aibu kuingia peke yangu." Haji akaweka simu haraka mfukoni na kutoka mpaka nje ya ukumbi. Akamkuta mke wake Amina akiwa amesimama peke yake. Hivyo Haji alimsogelea mke wake na kuanza kumwambia, "Amina mke wangu, mbona umesimama huku sasa? Si ungeingia tu pale ndani, kuna watu wangekuelekeza mahali pa kukaa." Amina akamjibu, Mimi nimekaa hapa ni ili nikusubiri, nataka kuingia na wewe mume wangu. Haji akasikitika kwa ishara ya kutikisa kichwa, kisha akasema, "Aya basi twende." Mara Amina akamkamata mkono Haji na kumvuta huku akimwambia, "Hebu subiri kwanza jamani." Alafu akaanza kumweka Haji tai vizuri shingoni huku akisema, "Ngoja kwanza nikuweke vizuri mume wangu, maana huyo mke wako sijui ndo kakuwekaje hivi jamani. Yaani ameshindwa hata hii tai kuiweka vizuri jamani. Lo! Mambo si kama hivi. Eh? Hapo sasa ndo umekaa vizuri mume wangu, unaonekana gentleman." Haji akamkamata mkono Amina huku akimwambia, "Mke wangu nachelewa bwana ujue." Ah. Amina akasema kwa ukali, "Ah, jamani mume wangu ndo kunishika gani hivyo kama mtoto mdogo? Hebu usijisahau kuwa mimi ni mke wako bwana. Sitaki kushikwa hivyo. Nishike vizuri." Haji akamtazama mke wake kwa jicho kali, kisha akashusha pumzi nzito, alafu akasema kwa upole, "Aya basi kamata wewe mkono wangu twende." Amina akamshika mkono mume wake kwa madaha, ndipo wakaongozana kuelekea ndani ya ukumbi. Moja kwa moja akampeleka katika meza aliyoandaliwa kukaa. Wakati huo kule Arafa akawa anawatazama Haji na Amina kwa dharau sana. Baada ya Haji kumfikisha Amina kwenye meza anayotakiwa kukaa, ndipo Haji alipomvutia kiti, alafu Amina akaketi. Baada ya hapo Haji akamuita mmoja kati ya wanakamati wa vinywaji na kuanza kumwambia, "Aisee, hebu msikilize mke wangu hapa, umpatie anachokihitaji." Kisha Haji akaondoka kuelekea mbele ya ukumbi, ikiwa na Nicholas ndo anamalizia kuwatambulisha wafanyakazi wenzake kwa kusema, "Aisee, kabla sijasahau jamani, na huyu MC wetu wa leo ndiye meneja masoko wa kampuni yetu ya GMC Publisher Limited Company, anaitwa Mr. Haji." Watu walipiga makofi, ikiwa wakati huo Haji anapunga mikono, alafu Nicholas akampatia maiki Haji, kisha yeye akaondoka kurudi kukaa. Haji akasogeza kipaza sauti mdomoni mwake na kuanza kusema, "Naam jamani, mimi ndo meneja masoko pale kwenye ofisi yetu. Msinione kuwa ni MC hapa, ni kwa sababu tu huu ni usiku wetu wa kipekee wa The Classic Night Party. Naam, na sasa bila ya kupoteza muda, ninapenda kumkaribisha Madam Grana kwa ajili ya kuja kutekeleza kilichotuleta usiku wa leo wa The Classic Night Party. Madam, tafadhali karibu sana hapa mbele." Grana akanyanyuka kwenye kiti chake pamoja na Babra ambaye alimsaidia mdogo wake kushika gauni na kumsindikiza mpaka kwenye maiki, ambapo Grana alianza kwa kusalimia, kisha akaendelea kwa kusema, "Kwanza ninapenda kuwakaribisha katika usiku huu wa The Classic Night Party kwa sababu ni usiku wa kipekee na wa kihistoria kwenye maisha yangu, kutokana na kuwa leo ni usiku ambao unanifanya nitimize ndoto zangu. Na bila kupoteza muda, ningependa twende moja kwa moja kwenye swala lililotuleta hapa kwenye The Classic Night Party, ambalo ni kuzindua kitabu kinachokwenda kwa jina la Mimi Grana. Hiki ni kitabu kinachozungumzia maisha yangu mimi halisi kabisa, kuanzia nilipozaliwa mpaka hapa nilipofikia. Dhumuni la kuandika kitabu hiki ni kwa ajili ya kuwapa mwanga na kuwafundisha wasichana wengine, hasa wenye umri mdogo.
Katika kuhakikisha wanapambania ndoto zao licha ya changamoto wanazozipitia, ili kuwapa nguvu ya kuwafanya watimize malengo yao. Kitabu hiki sijaandika peke yangu. Kwa zaidi ya 80% dada yangu Babla ndiye aliyekiandika. Hebu dada Babla, karibu hapa mbele utuelezee kidogo. Watu wakaanza kupiga makofi. Wakati huo huku Babla akiwa ananyanyuka kwenye kiti na kutembea kwenda mbele aliposimama mdogo wake Jama. The Classic Night Party.